Yeah, welcome back friends. Hii ni Dr. Mlelwa Lectures na nimeona wanafunzi wengi wanauliza kwamba vipindi vya free tunavipataje, mbona mimi sijaviona? Sasa naambia vipindi vya free viko vingi tu. Kuna topic nyingi ambazo tulizifundisha mwaka jana na topic nyingine ambazo sasa hivi tunaendelea ku-update. Hata vipindi vile vya mwaka jana sio kwamba ndio haviwezi vikaendelea kutumika, yani viko na vinaweza kuendelea kutumika. Sasa hivi tu tuna update kwa sababu vingine tulikuwa tumefundisha viko kwenye daftari, unakuta tuna update ili kwamba viweze kuwa katika mfumo ambao ni mzuri na utakuwa interactive zaidi kuweza kumfanya mwanafunzi aweze kusoma kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo nimerekodi hii video ili tu kwamba mimi natumia kompyuta hapa, lakini hata wewe kwenye simu yako utafuata procedure hizi hizi ili uweze kupata topic za free. Yaani uweze kupata topic za free, we share na marafiki zako, share topic za free, na tunafanya effort kubwa kujaribu kukusogezea topic za free nyingine nyingi, topic za free nyingine nyingi, na ikiwa tu mtaonyesha response nzuri katika kuangalia, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba mimi nafanya kazi na YouTube, unaona. Kwa hiyo mkiwa mnaonyesha response nzuri katika kuangalia YouTube, wanakuwa wananilipa mimi, mimi nakuwa nawatolea service nyie free, nyie hamnitolei hela mimi, nyie mnaangalia video then finally mimi ndo ninakuwa ninalipwa kwa style kama hiyo. Lakini watu wanapokuwa wana response ndogo katika kurespond kwenye video, ndo nalazimika mimi sasa niangalie cost ya maandalizi na muda wangu kwamba natumia shilingi ngapi kuandaa notes, natumia shilingi ngapi kuandaa video, natumia shilingi ngapi kuedit video, natumia shilingi ngapi kurekodi video, natumia muda kiasi gani. Lakini kama mnaweza kuhamasishana na kutumiana link, kushare link kwa namna mbalimbali, we uko shule fulani ukajaribu kushare link na mtu yeyote ambaye anaweza akajaribu kutangaza hii channel au kazi unayoifanya kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni watu ambao hatujulikani na haijazoeleka Tanzania kusoma online kama hivi. Lakini mimi najua kuwa kuna watu ambao mna nia njema na hamna kinyongo chochote na Dr. Mlelwa Lectures. Kwa mna uwezo wa ku-advertise channel kwa namna mbalimbali, kwa sababu tuna effort za kuwasaidia Watanzania kuliko hata jinsi ambavyo tunahitaji hela. Effort zetu kubwa ni kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo nikiwa katika YouTube yangu hapa ya Google Chrome na mtandao utakuwa na search code, tutakuwa tunauvumilia hivyo hivyo ili kwamba tuweze kuelekezana kile ambacho tunataka tuelekezane. So nikiwa katika YouTube yangu hapa ya Google Chrome, sasa kwa sababu hapa niko kwenye channel yangu, ngoja basi ni switch niende kwenye channel nyingine ili kwamba nikishaenda kwenye channel nyingine iwe ni rahisi kuelezea wewe ukiwa kwenye channel nyingine unafikaje kwenye channel yangu na unawezaje kupata vipindi vyote. Kwa hiyo hapa sasa nimeingia kama mtu mwingine mpya kabisa, na ninapoingia kama mtu mwingine mpya hapa naandika hapa juu Dr. Mlelwa Lectures as usual. Sasa kompyuta yangu tayari inajua Dr. Mlelwa Lectures, so ndio maana hata nisipoandika kumaliza Dr. Mlelwa Lectures, niandike tu hivyo Dr. Mlelwa Lectures. So nikiandika itaniletea picha kama hii hapa, ambayo hii picha unaona niki-click hapa, unaona nikiclick pale pale kwenye picha tu nika click inaleta window kama hii hapa. Ikishaleta hii hapa, hapo basi umeshamaliza kazi.
Karibu kwenye chaneli ya Dr.
Ikishaleta hii hapa, unaenda kwenye playlist hapa hapa kama hapa, unaenda kwenye playlist.
Mlelwa Lectures. Tunafundisha masomo ya sayansi, yaani biology, kemia, physics pamoja na mathematics kwa syllabus ya.
Hata kwenye simu inaleta ukiklik, unaenda kwenye playlist. Ukienda kwenye playlist zinakuja playlist mbalimbali. Hii ni kwenye kompyuta, kwenye simu nazo zinakuja nyingi, playlist nyingi. Unaona hizi playlist zote hizi unazoziona hizi ni za free, zote hizi ni za free. Kwa hiyo ukianzia kwa mfano hapa kuna biochemistry 2021, hii hapa ni new update ambao bado ndio inaendelea kufundishwa. Kuna cytology 2021, tuna inorganic hizi unaona biochemistry Dr. Mlelwa, cytology Dr. Mlelwa, inorganic Dr. Mlelwa, thermochemistry quick review. Hiyo ni ya free, unaona ni review tu, lakini kuna current hii hapa Dr. Mlelwa. Kuna ukiona nini thumbnail zote zilizowekwa picha yangu ni mimi mwenyewe nimefundisha. Thumbnail nyingine ambazo zimewekwa picha mwingine ni my associate ambaye ni student wa computer engineering pale MUST, ambaye ndiye ambaye anafundishaga physics na mathematics.
Lakini hizi ukikuta kwa mfano hii current ya physics, lakini imewekwa thumbnail yenye picha yangu, ni mimi nimefundisha. So tuna hii hapa anatomy ni ya chuo, achana nayo. Then tuna transportation, hiyo sikuimaliza. Tuna states of matter pale ni ya free, respiration, organic ya advanced organic ya form 4, form 3 volumetric, telecommunication ni Michael Lee anafundisha physics na mathematics telecommunication. Michael Lee, coordinate geometry, current electricity, gaseous exchange hapa full for free, unaona respiration hii hapa for free yote, unaona form 3 volumetric, form 4 organic evolution, chemical equilibrium, form 5 projectile motion Michael Lee amefundisha, biochemistry ambayo ndo tunaiupdate sasa hivi. General chemistry hapa ni ya mwaka jana, ila kuna new update ambayo nisema new update tunailipia cost ndogo kwa sababu ya gharama za maandalizi ilikuwa kubwa, lakini pia kuna playlist ile pale. Kwa hiyo hizi topic zote ni za free, hizi ni topic ambazo ni za free kabisa. Sasa alternative way ni kwamba hata kama ukiwa hujaenda kwenye Dr. Mlelwa moja kwa moja, labda umeenda kwenye video fulani ya Dr. Mlelwa. So let's say wewe umeenda YouTube umekutana na video fulani ya Dr. Mlelwa, alafu ukawa unaiangalia ile video ila ukapenda, unaona. So let's say uko hapa kwenye hii video yangu ya Dr. Mlelwa, ukapenda hii video na ukatamani, unaona.
Grammarly can help you write quickly and confidently, so you never have to slow down at work.
Sasa hii video wewe ukatamani ukataka kwamba katika hii video wewe uweze kufika kwenye free topics.
Stay on top of emails, documents, and more without having to stay put.
Unafanyaje?
Whether you're working on your computer or on your phone, Grammarly provides instant writing advice so
Unaenda kwenye picha hii hapa chini. Hii hapa picha hii hapa chini. Hii picha unaibonyeza hapo, unaona? Ukishabonyeza hiyo picha hapo inakuja hivi. Ikishakuja hivi maana yake ndio imeshafunguka. Unaenda tena wapi? Kwenye playlist. Ukija kwenye playlist hapo unakuta hizo topics za free kabisa. Kwa hiyo don't worry, mimi ni kuombe tu uzidi kushare kwa watu wengi zaidi. Share to your friend this clip, share, yani share, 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 share how to get all topics, playlist nyingi for free kupitia kwenye channel yetu ya Dr. Mlelwa Lectures. Don't forget ku click hii button ya subscribe and then toka hapo utaenda kwenye hii hapo utabonyeza all notification. Hii ni muhimu sana kwa sababu kila topic itakayorusha for free utapewa taarifa. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye group letu ya Telegram hapo tunafanya discussion. So utaenda kwenye channel, hizi channel ya chanazo, nenda kwenye about. Kwenye about hapa kuna group la Telegram ambalo ni hili hapa. So Dr. Mlelwa Students, hii hapo utaklik utafungua na Telegram. Ya, kama una Telegram kwenye simu yako, finally hii hapa itakujoin moja kwa moja, itakupeleka huku. Mimi kwa sababu kwenye kompyuta yangu nina Telegram desktop, finally inanifungulia group kama hili hapa ambalo tayari humu ndani unakuta kuna maswali, kuna vitu mbalimbali humu vinatumwa. Nikibonyeza hapa juu nakuta kuna picha hizi hapa. Hizi picha ni maswali mbalimbali yametumwa humu, unaona? Ya picha maswali mbalimbali yametumwa, unaona kwa mfano hilo swali hilo hapo la biology na maswali mengine ya pure, ya math, ya nini, tunaelekezana mambo mbalimbali humu, jinsi ya kupata vitabu, kupata notes na vitu kama hivyo hapo, unaona. Kwa hiyo humu kuna sio tu hayo maswali, tuna videos, tuna files 100 511. Hizi files ni material mbalimbali na biochemistry, general chemistry, maswali, syllabus, paper za aina mbalimbali ziko, mnaona kuna paper nyingi sana. Kwa hiyo kujoin ile group ni kitu cha muhimu sana. Humu utakutana na wanafunzi wenzako, hata kama ukiwa unafanya NECTA, kuna link mbalimbali humu za YouTube na link nyinginezo, link nyingi sana ziko ndani. Kwa hiyo it is very important kwa hiyo kujoin ili kuweza kuassociate with your fellow students. Unaona hata hapa nikija nitakuta vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa viko huku nyuma vimehifadhiwa. Kwa mfano tuna hii cytology preview notes hizo hapo unaona, ambazo unaweza ukaangalia peji chache ukipenda, you contact me and then so we can open this kidogo tu. Anyway, lakini yeah, mimi ndicho ninachoweza kusema. Actually kumbe window ya Telegram ilikuwa ionyeshe hapa, so nilikuwa naeleza alafu window ya Telegram haionyeshi kile ambacho kinakuwa kinaendelea.
No, I want Telegram window. So Telegram ni hapa ambayo ndio nilikuwa nakwambia kuna faili, kuna nini, kuna vitu mbalimbali. Hiyo ndio Telegram. So ndani ya Telegram tuna mafaili kama hayo, tuna maswali, tuna picha, tuna link, tuna vitu mbalimbali. Ukibonyeza pale juu kwenye jina la group, ukibonyeza inakuletea vitu kama hivi, mafaili haya hapa ndio nilikuwa nasema. Sasa kumbe ndio nilikuwa sionekani, haya ndio mafaili nilikuwa nasema. Alafu pale tukibonyeza tena pale tuna picha hizi hapa za maswali na picha nyinginezo. Uzuri tu humu sisi tuna maintain sana humu. Humu huwezi kukuta kama magrupu yale ya WhatsApp mara wametuma picha ya uchi humu, kituma mara moja tunakubani moja kwa moja, unapotea moja kwa moja. Tuko serious sana humu, ni kusoma full stop. Ukileta ujinga tunakuondoa moja kwa moja. Ila karibu sana, hiyo isikutoe, isikufanye useme sasa basi nikiingia sasa sio hata nani, no. Kwa hiyo just karibu sana, karibu sana Dr. Mlelwa Lectures. Thank you.